Moto.
Mama amekuchoma moto kwa nini?
Nimeiba wali.
Umeiba?
Wali.
Wali ulikuwa wapi?
Jikoni.
Ehe. Kwani ulikuwa ujala?
Nimekula.
Ehe. Ulikuwa na njaa? Amekuchoma na nini?
Na karatasi.
Eh?
Na karatasi.
Aliwasha moto.
Kwa hiyo unasemaje sasa kwa kuchoma moto hivi? Unamwambiaje mama?
Sasa cha kumwambia.
Una cha kumwambia?
Unapigagwa mara kwa mara.
Siku nyingine nikitoka shule sijaandika, nakuja napigwa.
Na hizi alama ni za kupigwa mkononi.
Una miaka mingapi?
7.
Unasoma ngapi?
La kwanza.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Anascholastica Ndagiwe au MC Mama Sabuni.
Kanaingia hapa.
Mimi ni mwanaharakati natoka asasi ya wanawake 100,000 kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Taarifa hizi nimezipata kutoka kwa Wasamaria Wema. Mniambia kuna mtoto kachomwa mikono moto na mama yake kama vile ana siku 3 hivi. Kwa hiyo ndo nikafuatilia nikamkuta huyu mtoto kweli kachomwa moto na mama yake, kisa ameiba wali ndani. Na wali huo ni kwamba alipewa kwanza akala, alivyomaliza kula wali mama kaenda kulala. Kwa hiyo alivyoenda kulala akamkuta huku tena mtoto amechukua wali mwingine, na maana hakushiba, chakula alichopewa ni kidogo. Kwa hiyo akamkuta amechukua wali mwingine amekula. Kwa hiyo mama akachukua makaratasi akayaweka juu ya mkono wa mtoto akachoma moto, makaratasi ya moto. Kwa kweli ni ukatili wa hali ya juu. Nimemuuliza mtoto, amesema amelia, amepiga kelele, lakini hakupata msaada wowote. Na pale nyumbani anakaa na bibi, babu pamoja na mama yake. Na nimejaribu kuongea na huyu mtoto, amekiri na ameongea, anasema bibi amenikataa, amesema nisirudi kwake kwa sababu mama yake anaenda kufungwa kwa sababu amemchoma mtoto mikono. Kwa hiyo mama ameshikiliwa na jeshi la polisi, yuko kituoni na mtoto anaendelea na nini? Na uchunguzi pamoja na matibabu. Kwa hiyo naomba niwaambie wananchi, tusijichukulie hasira mkononi au tusijichukulie sheria mkononi wa kufanya kitu chochote. Hebu tuendeni kwenye vyombo vya sheria kwa kila jambo. Lakini pia niwasihi wazazi, naomba tujaribu kuwa tunashirikisha. Unapopata changamoto ya hali yoyote ile, hebu mshirikishe mtu yoyote yule kwa namna moja au nyingine, anaweza akakusaidia kulikoni kuchukua hasira kutokana na changamoto ambazo unapitia. Unachukua hasira zinaishia kwa watoto, haipendezi kabisa na wala sio nzuri. Na wasii sana wananchi, sana sana wanawake wenzangu, maana hili tukio tena linatokea si la kwanza wala sio la pili. Matukio kama haya yapo mtaani. Kwa hiyo niwaombe, na wala hili tukio nikiongea hivi, kuna tukio lingine lilitokea maeneo ya mahakama ya mwanzo pale, hivyo hivyo mtoto kipigo kipigo kipigo, lakini kuangalia na kufuatilia ndani ya familia ni ile migongano ya familia kati ya baba na mama, hasira inaishia kwa mtoto, mama anampa mtoto kipigo cha kweli. Kwa hiyo niwaombe sana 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 wananchi, tusijichukulie sheria mkononi. Vyombo vyetu vya sheria vipo, lakini pia wapo watu wana mioyo ya tofauti, unamshirikisha swala lako na anaweza kukusaidia.
Majina yangu mimi naitwa Agnes Mgaya. Bibi wa mtoto aliyechomwa moto. Sijapendezwa na kitendo alichokifanya mwanangu. Ninalaani kitendo hicho maana ni kitendo cha ukatili. Kwa hiyo ninawasihi wazazi wenzangu, hata wengine wenye watoto wana roho ya kikatili kama ya mwanangu, basi wajitahidi kuwaonya watoto.
Na wakati unamlea huyu mjukuu wako, amekuwa katika malezi gani?
Mimi nimelea yule mtoto akiwa na umri wa siku 2, nimemlea mpaka miaka 6. Baada ya hapo baadaye nikamkabidhi mama yake. Lakini kiukweli yule mtoto ana tabia ambazo sio nzuri, ana tabia za wiziwizi, udokozi udokozi, ana tabia za umbea na uongo uongo. Ukimtazama ni mtoto mdogo lakini ana mambo makubwa. Mimi mtoto sijamkataa, sijamfukuza. Ila yule mtoto anaishi na mama yake. Mimi nilizaa mtoto nikalea, nikakuza, na mwanangu amezaa, amelea. Kwa hiyo mtoto yule anastahili kuishi na mama yake mzazi. Hata serikali yenyewe inatambua kwamba mtoto anapozaliwa ni vizuri zaidi akilelewa na mama yake mzazi.
Sio mama mlezi wala bibi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Jagi Kayange, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sido, kata hii ya Ibinzamata. Tukio hilo kwa kweli lipo, kwa sababu baada ya kupata taarifa hizo tulikwenda kubaini katika familia hiyo na tukakuta kweli mtoto amechomwa moto, na inaonekana ni siku nyingi kidogo, kama ndani ya siku 4 zilizopita. Baada ya kukuta hivyo, tulimchukua mama wa mtoto yule na kuja naye ofisini hapa kwa utaratibu wa kumpeleka dawati la jinsia, ambako ndio kwenye masuala ya tunaosema ya kushughulikia masuala ya ukatili wa watoto. Baada ya kufika hapa, lakini tulimuita na bibi wa yule mtoto, kwa sababu yule mama wa mtoto anaishi kwa mama yake mzazi. Kwa hiyo tulimuita bibi wa yule mtoto na kuja kuchukua maelezo kwa pamoja, lakini tulichobaini ni ukatili ambao ni wa ajabu sana. Mtoto yule wanamsema ni mdokozi, akipewa chakula hali akalizika, lakini baadaye ataenda tena kudokoa. Pamoja na hayo, tukaona familia pia ina shida, kwa sababu aidha mtoto anampatia chakula ambacho hakimtoshelezi au kushiba, ndio inabidi anarudi kufanya hivi vitendo vya kudokoa. Lakini pamoja na hayo, huwezi ukamfanyia ukatili mtoto namna kumchoma vidole au mikono yote, kwa sababu kama light angeungua mpaka akashindwa hata mikono kutengemaa, ilikuwa ni ukatili ambao ni wa ajabu sana. Yule mama wa yule mtoto, yani ni mtu ambaye unaweza ukamstadi ukashindwa kumuelewa ukatili alionao. Kama unaweza kumchoma mtoto wako, je, wa jirani unaweza ukamuumiza zaidi. Kwa hiyo ni ukatili ambao ni kitendo ambacho kilichotokea ni dhahiri kabisa, na mambo mengine yako kwa vyombo vya dola, kwa sababu tulipomchukua hapa tulimpeleka polisi. Kwa hiyo mambo mengine na utaratibu mwingine uko ndani ya jeshi la polisi.
Wito wangu kwa hawa wanawake ambao wanawafanyia ukatili hawa watoto, inapaswa sasa serikali na uongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji viweze kuanza kutoa elimu. Hii elimu si ya nani, kama tukio limetokea eneo lile, inapaswa elimu sasa ipite nyumba kwa nyumba. Kama wanasiasa tu wanavyotafutaga kula za uchaguzi wa serikali za mitaa, sijui diwani, ubunge, uraisi, wanavyopita nyumba kwa nyumba. Na hivi vita vya ukatili wa kijinsia tunatakiwa tupite nyumba kwa nyumba ili tuweze kuvitokomeza katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kutoa elimu. Wapo wanaharakati, wapo machampion, watu maarufu wanaweza wakatoa hii elimu bure bila hata pesa, tofauti na watu wanavyozania.
Kwa majina yangu naitwa Maria K. Pesa, ni mkaaji wa kata ya Ibinzamata, mtaa wa Ibinzamata. Vile vile ni katibu malezi elimu mazingira kata ya Ibinzamata. Hilo swala kwa kweli kama katibu malezi ninalizungumzia moja kwa moja, huo ni ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa kweli ninalaani sana kitendo hicho, nikiwa kama mama na nikiwa kama mzazi. Ninawaomba na ninawashauri kina mama wenzangu, ijapo kweli kuna watoto wengine ambao wana tabia ambazo si nzuri, lakini tutafute njia mbadala ya kuweza kuonya watoto wetu na kuwaweka katika mstari na vile vile tuwalee katika maadili.
Naitwa Shabani Juma, ni mwenyekiti wa soko hapa Buhangija. Mimi binafsi limenisikitisha sana, nikiwa kama mzazi limeniumiza sana, na ninapenda kuwasihi wazazi wenzangu wawe na tabia ya kuwa na ubinadamu, kwa sababu kama watu tunakesha tunaomba ili kuogopa moto, alafu mtu anakuwa tena rafiki wa moto kwa wenye mwili wa mwenzie. Binafsi mimi liliniumiza sana na ninasikitika, na natoa rai kwa wazazi kama mimi tusiwe na mioyo kama hiyo. Mtoto mtukutu inategemea kama unaweza ukakaa naye wewe mzazi. Kama mzazi, watoto watukutu hawatapatikana. Ni kukaa nao, adhabu kali kama hizo hazisaidia, lakini mtoto kama utakaa naye kama mzazi atakuelewa.